Uwe mtu wa fasihi uweze kumwelewa waziri.
Kauli yake pale amegonga rais wa shirikisho la sasa, amemgonga Firat na akasema wasilaumiwe, jet walitumia jeti binafsi kuwasafirisha hawa vijana.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Alikuwa anaona watu wanasema Murkomen anasema si kazi yake Murkomen kumfuta,
Kocha.
ni shirikisho, lakini kwa makubaliano na maongezi na yeye.
Mm. Naam.
Nimeona habari nyingine, kuna huyu kijana huyu Bryan Mbeumo alikuwa na Kameruni juzi, tumecheza nao kufuzu hizi Afcon.
Mhm. Naam.
Ni mchezaji wa Brentford, lakini Liverpool imekuja juu sana na Newcastle wataka kumchukua, wameona kazi anayofanya pale Brentford, timu kufuzu Cameroon na timu zimefuzu Afcon, lakini amini usiamini, Afcon itaandaliwa Desemba Januari 2025, wana mwaka mzima.
Mhm. Kisa umeona mzuri,
Upo uwezekano timu zilizofuzu ukapata ni wachezaji wanne ama watano pekee ndio waliobaki mwaka mzima, na majeraha na wengine hata kustaafu, ni muda mrefu sana.
na pia kuna michuano mingine katika ligi zingine.
Kufuzu mashindano yote yale ya kimataifa huwa mnakaa kama miezi 6 ndo mashindano yafanyike.
Na lakini haya tutakaa mwaka mzima, December 2025.
Ndo mwaka mpaka ile Desemba. Mbona ni mbali sana. Tetesi nyingine nimeziona, kuna huyu kijana Ousmane Diomande, huyu ni mwa Ivory Coast, miaka 20, anapiga pale Sporting Lisbon.
Mm. Naam. Mhm.
Huyu kijana anatamani sana kuja Man U kufanya kazi na Ruben Amorim.
Amesema
Amesema kocha usiniache bwana.
nichukue.
Sasa kila mkimuona kijana akizungumza, nikaiona Radio 47 wakati inaanza bwana.
Naam. Ehe.
Wakati wachezaji wanajiunga hapa PSG Saudia.
Naam.
Kumbuka Bilimio ulinipigia ukasema sana usiniache huko Ipswich, usiniache Ipswich.
Ah!